An Jabir ibn Abdillah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli nusirtu birru'bi masirata shahrin wa ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura ay fa ayyuma rajulin adrakatuhu as-salatu falyusalli. Wa dhakara al-haditha wa fi hadithi Hudhaifata 'inda Muslimin wa ju'ilat turbatuha lana tahuran idha lam najid al-ma'. Wa an Ali radiyallahu anhu 'inda Ahmad wa ju'ilat turabu liya tahuran. Naam, hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Jabiri ibn Abdullah ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, u'titu khamsan, nimepewa mambo matano, lam yu'tahunna ahadun qabli, hakupewa yoyote kabla yangu mimi katika mitume. U'titu khamsan, nimepewa mambo matano, lam yu'tahunna ahadun qabli, hakupewa yoyote kabla yangu mimi katika mitume. Jambo la kwanza, nusurtu birru'bi masirata shahrin, nimelindwa na hofu kwa mwendo wa mwezi mzima. Nimelindwa na hofu kwa mwendo wa mwezi mzima. Waju'ilat liya al-ardhu masjidan wa tahura, na nimefanyiwa mimi ardhi kuwa ni msikiti na ni tahara ya kutaharisha. Fa ayyuma rajulin, basi mtu yoyote adrakatuhu salatu, ambaye itamkuta sala, popote mtu awapo adrakatuhu salatu, ikamkuta sala, falyusalli, basi na aswali hapo. Sio lazima ende msikitini kama misikiti haipo. Tumeelewana eh? Nusurtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa na kuhifadhiwa na hofu ya kumwogopa adui masirata shahrin, mwendo wa mwezi mmoja. Maana umbali mkubwa, maadui wangu watakuwa wako mbali, nimefanyiwa hivyo na Allah tabaraka wa taala. Waju'ilat liya al-ardhu masjidan wa tahura, na imefanywa kwangu mimi ardhi kuwa ni msikiti, wa tahuran, na ni miongoni mwa vyenye kutoharisha kama maji, mchanga wake unatoharisha, uko sehemu ya maji. Fa ayyuma rajulin, popote mtu awapo, adrakatuhu salatu, ikawa imempata swala, falyusalli, basi na swali, kwa sababu ardhi ni msikiti kwake yeye. Kama amekosa msikiti uko mbali, popote kwenye ardhi ya swali, swala yake itakubalika. Wa tahuran, lakini vile vile ardhi ni tahara, mtu anaweza kujitaharisha kama vile ambavyo anatumia maji. Wa dhakara alhadith, akataja hadithi hii. Hadithi hii ni ndefu, lakini ametaja mpokezi hadithi hii katika yale ambayo anayakusudia katika mambo matano, pamoja kwamba ni hadithi ndefu, kama ambavyo tukipata fursa tutaangalia huko mbele.
Wa fi hadithi Hudhaifa inda Muslimin, katika hadithi ya Hudhaifa ibn Yamani ambayo iko katika Sahihi Muslim imekuja waju'ilat turbatuha lana tahuran, na umefanywa mchanga wake ardhi kwetu sisi kwamba ni kitu cha kutaharisha. Idha lam najidi alma, pale ambapo hatutopata maji. Waju'ilat turbatuha, na umefanywa mchanga wake ardhi lana kwetu sisi tahuran, kwamba ni tahara na inataharisha mchanga huo. Idha lam najidi alma, ambapo tutakuwa tumekosa maji. Wa an Ali radhiyallahu anhu inda Ahmad, na imepokewa kutoka kwa Ali Allah muiradhi katika hadithi ambayo katika Musnad Imam Ahmad, waju'ila turabu liya tahuran, na umefanywa mchanga wake kwangu mimi kuwa ni wenye kutoharisha. Maana yake ukikosa maji hauna sababu ya kusema sina udhu. Ukikosa maji huna sababu ya kusema siswali kwa sababu na janaba. Mchanga wa ulimwengu mzima umefanywa ni tahara wenye kutoharisha kwa yule ambaye itakuwa amekosa maji. Lakini vile vile ardhi ya ulimwengu mzima imefanywa ni kama msikiti popote. Kama misikiti hamna, uko shamba, uko porini, uko mbali na misikiti, usiseme kwamba nenda mjini kwanza nikaswali. Hapo hapo kwenye ardhi ulipo, hapo hapo ni msikiti hapo ulipo. Hapo hapo ulipo kwenye ardhi, Allah ameufanyia umma huu kwamba eneo hilo ni msikiti kwako wewe, maadamu misikiti iliyojengwa iko mbali. Usiseme kwanza mpaka nifike mjini niende msikitini. Maadamu muda ni finyu, huwezi kufika ukakuta swala bado hipo. Naam. Baqiyatul hadithi, kama tulivyosema hadithi ni ndefu, sehemu iliyobakia ilikuja hivi: wa uhillat liyal ghanaim, na mimi nimehalalishiwa ngawira. Wa u'titu ash-shafa'a, vile vile nimepewa uombezi, shafa'atul uzma, hakuna mtume aliopewa, bali hata hizo ngawira mitume waliopita baadhi yao hawakuhalalishiwa kwenda jihadi. Wako mitume ambao hawakuamrishwa kwenda jihadi. Maana yake ngawira hazipatikani mpaka kwenda jihadi. Kwa hiyo mitume wengi hawakuhalalishiwa wala hawakuamrishwa na Allah kupigana jihadi kama ilivyokuwa umma huu. Maana yake kama jihadi ilikosekana kwa wao, basi ngawira pia zilikosekana. Hilo moja. Lakini wako mitume walioamrishwa wengine kupigana jihadi, lakini ngawira zinazopatikana kwenye jihadi ilikuwa si halali kwao kuzitumia. Ilikuwa zinapopatikana ngawira, basi uja moto uteketeza ngawira zile zisichukuliwe na waliopigana jihadi, wanajeshi wale. Lakini umma huu Allah tabaraka wa taala ameufadhilisha, akahalalisha ngawira, kwamba watu wanapokuwa jihadi na wakapata ngawira na ghanima, basi wanajeshi wanagawana katika hivyo, kama ilivyokuwa katika ghazwa Hunaini, kama ilivyokuwa Badri na vita vingine ambavyo ngawira ziligawiwa. Kwa hiyo hadithi iliyobakia sehemu wa uhillat ili alghanaim, nimehalalishiwa mimi ngawira, wa utitu shafaa, vile vile nimepewa uombezi, akupewa mtume mwingine, kama kwenye hadithi maarufu ambayo watu watamjia Adam, watamjia Musa, Isa, ili awaombee kwa Allah watu waondolewe kwenye kisimamo siku ya Kiyama. Lakini mitume wote watasema a, mimi mwenyewe sijui leo nafsi yangu nitaiweka wapi mbele ya Allah, nendeni kwa fulani, hivyo hivyo, nendeni kwa fulani, hivyo hivyo, mpaka watafikia mwisho kwamba nendeni kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad atabeba hilo, ataenda waombea walimwengu waondoke kwenye kisimamo, anaenda motoni ajulikane, anaenda peponi ajulikane. Hili hakupewa mtume yoyote uombezi zaidi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Utitu shafaa. Wa kana an-nabiyyu yub'athu fi qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi kafa.
Jengine ambalo ni mahsus kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tofauti na mitume wengine, anasema kwamba na mimi nimeletwa kwa walimwengu wote, nimeletwa kulingania watu wote, hali ya kuwa mitume wenzangu walipelekwa kwa watu maalum kama Musa, Isa wamepelekwa katika Bani Israili, kina Daudi hao na wengineo. Lakini yeye katika takhsisi aliyofanyiwa na Allah, yeye bu'itha ila nasi kafa, ameletwa kwa watu wa ulimwengu mzima. Wa innama lam yadhkur almusannif alhaditha bitamamihi, na kwa hakika mtunzi ya kuitaja hadithi ukamilifu wake, iktifaan bidhikri aljuz'u alladhi fihi shahid, kwa kutosheka na kile kisehemu alichokuwa ataka kitole ushahidi. Ndio maana ametaja nusu tu, lakini hadithi hii tulisema kwamba ni nini? Ni ndefu. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanapatikana faida katika hadithi hii. Awalan, ya kwanza, anna tayammuma biturabi mashru'un inda fuqdani alma, hakika kutayammamu kwa udongo au kwa mchanga ni jambo la kisheria pale tu yanapokosekana maji, kwa sharti yayo yamekosekana maji ndio mtu atatayammamu kwa nini? Kwa mchanga. Thaniyan, jambo la pili, wa anna tayammuma min khasaisi hadhihi al-umma, hakika ya kutayammamu ni katika mambo special na maalumu waliopewa umma huu tofauti na umma wengine waliopita.